Zingua, ukikutana nalo lipishe, litakuchengua. Eyo danga.
Mama, hapa ndo nyumbani kwangu hapa.
Oh, sawa.
Mamu, Mariamu. Mariamu.
Labda amelala.
Ndani. Ah. Pantu wa kufuli mwana.
Mpigie simu basi.
Onesha taa yuko mbali, yuko hapa karibu tu. Ni mteja mama.
Kama unafungua usifungue.
Ah, si kawaida mama.
Ha? Nataka kusema nyumba ilikuwa inaishi mwanamke.
Na kuna mwanamke nakaa naye hapa kabisa mimi.
Ha, imekuwaje basi amefagia kila kitu hapa, hata sindano hakuacha.
Msala mama huo, sio nakula vitu vyovyote hapa ndani.
Ha, tufanyeje sasa?
Hakuna kitu, kitanda pia kinkwena na kabati.
Wewe unataka kusema nyumba ilikuwa na mwanamke ndani kweli?
Mama, hili ndanga hili.
Ha?
Na mimi sitakubali kabisa huyu mwanamke huyu. Mimi nakujua paka pale kwa aliko, itabidi tuende huko kwao sasa hivi.
Hasa tufanyeje?
Mimi sitakubali mambo kunichezea mambo ya kijinga jinga.
Alo, tumeweza. Hata sijui ninapata ujasiri wa vipi mimi kubeba vile vyombo.
Shangazi usiseme. Yaani tumeweza, tukaweza mpaka tukawezere. Hebu angalia kitanda, sampuli tu ya kitanda kilivyo. Ha, danga.
Shangazi alafu waona ule mwenye roli pia shangaa tulivyokijaza. Alafu Chege akirudi ndo atajua ajui.
Na wewe kutafuta danga, tafuta danga la kikweli. Sio kila siku mimi nitabeba michongo. Nataka safari tubebe mafriji na maflati na manini, tukitoka hapa twagura self.
Mwambie.
Upo nyonyo?
Shangazi usijali, safari utafurahi.
Mpe.
Ah? Wewe kila siku mimi nitafurahi.
Ngamba juzi nampeleka yani kule supermarket. Namba nunua hii, maana nilijua tayari dealing gani nayo. So elewa michongo yetu.
Ah, basi jamani, nendeni mkapike, nasikia njaa na ubao. Pale nilikuwa najikaza.
Shangazi huyu hapa.
Habibti naye huyo ananiambia na mazungumzo mpaka saa hii. Wanawake kaa chumbani hawa wanawake nao. Mambo yao.
Maki Jamali.
Naam.
Nini wazungumza peke yako?
Basi wewe uniacha peke yangu hapa.
Sina kuambia naja basi. Ndio mpaka uzungumze hivyo.
Lakini nanyi
Kwanza hizi ndevu hizi.
naam.
Sasa hapa kwa rangi hizi.
Pake rangi ama tutie hina?
Yoyote, yote tisa lakini.
Sawa.
Mimi nina mazungumzo na wewe.
Naam.
Jamal ashakuwa sasa. Naomba tumtafutie jiko naye apate jiko lake. Ama wasemaje?
Hilo nalo neno. Lakini mambo ya kumtafutia, mwache atafute mwenyewe.
Hilo silitaki. Hata kwenda kutafutia madanga tulete ndani ya nyumba, sitaki. Nataka mjukuu, nyumba imepooza hii bwana.
Ni kweli.
Nataka cheza na mjukuu wangu, tushazeeka tena sisi.
Ni kweli hayo, lakini mimi naona tumwache atafute mwenyewe, au pengine inaweza kuwa pia anaye.
Hawezi zungumza naye.
Sawa, sawa, inshallah nitamueleza, kuna wasiwasi.
Sawa. Sasa leo mpenzi nikupikie nini? Jana nakupikia matobosho.
Tu ni kweli, lakini nasikia tumbo langu lanikoroga kweli.
Wanivunja moyo tena sasa. Haya, tukasema matobosho yangu ndio kufanya tumbo kukoroga namna hiyo.
Sio matobosha, ila nasikia kama mapanyabuku, sijui manini wa Kubwa
Wewe mzee una vituko na madanga nayo. Ah, mapaja tena na tumbo. Ah, nenda chooni basi.
Ndio hivyo. Ah,
Sije ukayamwaga hapa. Nenda mpenzi.
sawa.
Nenda chooni.
Maadamu ushanipa ruksa habibti.
Nenda. Nenda baby wangu.
Sawa.
Nenda. I love you baby.
I love you my sweetheart.
Ah, alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu. Siku nipikie samaki na mkate wa sinia na chai nyepesi bila majani mengi.
Acha nichukue video, watanikoma huko TikTok. Mi ndo mama lao, mama Madanga. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Ukikutana nalo lipishe, litakuzingua. Ukikutana nalo lipishe, litakuchengua. Eyo danga.
Mimi nilifikiri naja kunya, kumbe hata ngesi tu na mashuzi mashuzi. Ah. Sawa, lakini hata hivyo ndo tunapata nafasi nimpigie yule simu danga wangu. Kwa vizuri kabisa. Ah, alo baby. Vipi? Ah, niko poa. Sasa sikiza, nilikuwa nakwambiaje? Leo usiku mimi naja. Tena nakuja mapema mapema baada ya Isha. Kwa hivyo leo tunataka nipige danga. Pige danga mpaka nitapike. Ah, wewe usitie wasiwasi. Leo maanake ninajiprepare, hata bi mkubwa huku alikuwa nitengeza kahawa ya kungumanga ninaipiga vizuri.
Oho. Kwenye huku.
Sawa basi. Hata deposit yako nitakutumia na M-Pesa, sawa?
Bi mkubwa wako huku lakini jamani.
Nani huyo tena jamani?
Oh mzee.
Oh, hey.
Ehe, wataka nini?
Mamu yuko?
Mama mtakia nini nakuuliza?
Sasa mimi nakuuliza na nauliza mamu yuko ama hayuko?
Ah, si ni huyu hapa, mweusi kapua ya mbwa. Njoo toka umuone.
Unini naye muhindi?
Wataka nini?
Wewe ndio mamu.
Nakwambia mimi si mamu shemeji yako kuye, wataka nini nakuuliza?
Sasa mimi nataka mamu sio wewe, sawa?
Sasa mamu aje niambie unachokitaka.
Jamani kunani? Madanga.
Haya, niambie mwanangu, kati ya kahawa tatu na yupi?
Mimi mwenye kifua kikubwa.
Tulia wewe.
Ah, usijaribu kusema.
Usimnyoshe mwanangu kidole, wasikia kwenda nguzo gani wewe? Mwenye toka kijijini, mwangalie vile alivyo. Wewe fanya heshima yako.
Madanga nyinyi hapa
Madanga ndio wanakula. Madanga natoka mjini huko Mwangalie
Shangazi tulia. tulia.
Mpeni vitu zake.
Nani waizi?
Waizi wakubwa.
Mwana mwenye kapenda huyu mwizi.
Mwanao mwenye mwizi.
Amfali kaangukia hapa. Haongei asemi.
Tunakwambia vitu haturegeshi. Shangazi sikiza, twende ndani.
Twendeni tukampe vitu vyake. Twendeni ndani tukampe vitu vyake. Twendeni ndani tukampe.
Nakwambia mimi unitingishe hapa.
Pita ndani. Wape
Ingieni ndani.
Kidole kiasi hiki wewe. Pumbavu mkubwa.
Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo.
Madanga.
Ukikutana nalo lipishe, litakuzingua.
Afadhali umekuja jamani. Jua mamako yalalamika sana.
Na nini tena?
Ataka mjukuu. Na wewe hapo ulipo ushafikia, wangoja nini ushooa?
Mzee, mimi si kwamba sitaki kuoa. Tatizo mzee wangu, yule ambaye namtaka mimi hajazaliwa.
Utajuaje kama nzaliwa China ama nzaliwa Russia au Korea ama Kongo? Tafuta mke uoe bana, wanawake wote walioko hao.
Mzee wangu wewe, mimi bana masuala ya kutafutiwa tafutiwa mimi sitaki. Mimi nishakwambia mimi nitaoa, wewe kaa utulie bana.
Mwanangu, wajua, hebu niambie ule ukweli. Sababu wewe sijasikia mimi hata kama unsingiziwa na kitoto cha skuli au na mwanamume. Hivi uko sawa kweli wewe?
Sasa mzee, maneno gani unaanza kuniambia sasa mwana? Mzee bana, wajua wewe unawapenda sana. Mzee bana, mimi nishakwambia mimi mzima mzee wangu. Mimi niko sawa kabisa, mimi mzima. Mzee wewe bana.
Hata hivyo mwanangu, mimi ni babako, niambie kuna tiba za kisunna ambazo tutakufanyia?
Mzee, mimi nishakwambia mimi niko sawa. Mimi ni mzima bana.
Ah, kama uko sawa, kile kitoto cha mama samaki wakijua. Au mvipi? Ama wewe wataka kuwa kama yule mjombako Saidi mpaka leo miaka 66 hajaoa. Kwa nini uwe shapu kama mimi? Angalia kile kitoto cha mama samaki kilivyo. Kitoto kimbeba. Kimbeba.
Sasa mzee,
Ukiangalia vititi.
Babake maneno gani hayo sasa? Wewe unataka kuoa wewe ama unataka kumuozesha Jamali? Hebu kunywa maji.
Sawa.
Ila babako anawazungumza. Ya sawa kabisa, nataka mjukuu.
Mama bana, masuala ya kuoa mimi bana kwa sasa bado bana.
Hutaki kuoa, wataka kuolewa.
Sasa mama, maneno gani haya tuambiane? Yaani pia kuwashirikiana na mzee mamangu bana. Mimi mama bana, kuna toto nakwambia, toto la uhakika liko mtaa tatu hapo mamangu. Toto nywele huku.
Alhamdulillah.
Hapo.
Dua yangu ikubaliwa hivi.
Mtoto nywele, mtoto wa Kiarabu nywele mpaka huku. Yaani mwenyewe utafurahi. Wewe mwenyewe si unanijua. Mimi nachukua masuala ya mzee bana.
Sawa.
Ah.
Na usiwe kama yeye basi. Bora uwe kama huyo mjomba wako Saidi. Zuzuzuzu bora.
Mke. Mimi hapa nilipo ni nini nishafika hapo.
Alhamdulillah.
Usitie wasiwasi nayo. Mashallah.
Na mimi nitaoa mwaka huu. Bingu acha mimi nenda vipi ushaandaa lakini?
Ngoja nikutilie. Utakula.
Ah, sawa basi acha mimi nikajibu.
Lakini ugali na sukuma.
Mama mimi nala hata ikiwa natembea.
Haya.
Ah, sawa. Mzee, ndio hivyo bana.
Naam. Sawa, ushasikia mamako?
Mimi nasikia.
Sawa. Ndio hivyo nataka hivyo manake kama mimi hapa kwa Farida, Farida nishafika. Ingekuwa sikumpata huyu Farida pressure, ingekuwa na pressure. Lakini nashukuru pressure zote amezitulia. Lakini hata hivyo bwana, kudanga lazima bwana. Hivi kila siku kwani utakula biriani tu? Hapana. Lazima udange. Siku nyingine sima, siku nyingine kidheri, siku nyingine shurba, namna hiyo. Konki we. Alhamdulillah.
Na msoko nyingi, message nyingi, ulikuwa semaje?
Silikuwa nakutafuta naye mpenzi wangu.
Hauna nini tena?
Siku ile issue yetu ile ya trip.
Oh, kwa pesa ngapi?
Yategemea na mfuko wako, jana naweza kuambia 10,000 kumbe mwenzangu kumbe ukajibambanya kwenda kaiba bure.
Ah, usiwe na kesi, wewe wangu bana. Chote nakupatia. Wewe ni lazizi wangu. Ah, sema.
Ha, hapa baba bado hujacheza. Hebu niongezee naye nitakao nitambue.
Hata pia pikipiki ile nyumbani pia nkosi.
Sasa wewe mwanamume naye utatembea naye.
Ah.
Sasa hapo umecheza.
Basi cheka naye.
Ah, kwa nini nisicheke? Paka jino la Disemba nitalionyesha.
Basi ndio nakwambia kitu. Kale jioni mimi nikuone mpenzi wangu.
Ah, usijali. Jioni tu. Wacha nenda hivi nyumbani nende nikasawazishe mambo kule, kisha baadaye nitakuta pale maskani nikwambie sasa nishafika twende.
Maskani njoo nyumbani direct.
Sasa najua pale pale nikifika nikimwona yule bodaboda yako atanitoa paka nyumbani, wote wale Waswahili wanione.
Hapa. Basi leo mpendeza kweli, kwenda wapi?
Ah, kama kawaida yangu kupendeza.
Ushanimaliza.
Haya.
Ah.
Ndo mimi ndo nenda hivi.
Neema hivi.
Wewe, haki ya Mungu nakwambia hiyo vita ingekuwa yangu wewe. Sasa na wewe. Nakutandika wewe. Nilivyokosa mtoto wa kike sasa wewe ndio unamalizana na wewe.
Kaa tuzungumze basi mama.
Ni tuzungumze nini wewe? Ni aibu gani umeniletea hizo?
Samehe basi.
Tukikimbizana madanga tukiangushwa.
Sasa nakukosea mama, samehe.
Wakiniangusha. Umenikosea nini? Umenikosea nini? Angalia nyumba iko wazi, amezoa kila kitu ameenda naye. Ni tabia gani hiyo sasa umeniletea hapa?
Mambo madogo.
Lao vita ingekuwa yangu ungeona vile ningemchakachua ule mtoto wa kike. Eh? Sasa umetoroshwa na nini huko? Ni nini nimekufanya utoroke?
Sio kwa shika panga yule.
Sasa panga ni nini? Si ungempiga teke. Si afadhali ningekuzaa mtoto wa kike ningepata mahari kuliko kuzaa matusi gani?
Matusi sasa hayo mama hayo.
Kuliko sasa umeleta faida gani?
Matusi hayo. Kaa tuongee basi.
Kama ni matusi umeleta faida gani?
Kaa tuongee mama.
Eh?
Sasa nisamehe nakukosea, nikaa nisamehe.
Eh? Na hakuna cha kukosea. Na kukata wewe mtoto. Wewe mtoto nakata.
Yaishe mama basi.
Hayaisha vipi?
Njoo kaa tuzungumze hapa, yaishe basi.
Yasha ndio nakuonyesha hadi watakana wa mahaya lahade. Eh? Hadi wa fulamia. Eh? Wallahi wakudilo. So wakudilo. Wakudilo. Ana wakudilo. Mahati. Hadi watakana mia.
Tukae tuzungumze mama, mambo madogo ni.
Wewe umeniletea tukae tuzungumze. Mimi naondoka naenda zangu. Sikia. Umesikia? Kaa na madanga yako hapo mjini. Mimi naondoka naenda zangu.
Sasa mambo madogo, kaa tuzungumze mama, hasira za nini sasa hizo?
Mama madogo gani? Madogo gani mama?
Saida. Sio kuja ndani kumsaidia kule kupika ni hii kwenye simu tu 24/7. Nini sasa?
Ma, nini kivipi? Na niambia wenyewe naona niko TikTok, Facebook. Kwani kuna shida gani mamangu?
Facebook eh? Kwanza uko Facebook kuna mtoto kapotea. Na mpaka sasa hajapatikana uko Facebook.
Ma, excuse me. Huku si mahali ukasema ati kupoteza watoto sijui wapi. Hapa ni mahali ambapo ni mtu ajifurahisha. Mwanzo mimi mwenyewe ninapata mtu, yani nitaka kwenda, yani nitaka kukuletea, yani jibaga.
Usosoma ukamaliza, eh? Mwangalie mwenzako Jamali. Mashaallah. Mtoto kanisikiza, amesoma, eh? Ana kazi yake nzuri, hata hivi karibu ataoa. Alhamdulillah. Wewe nini wewe?
Mimi nilijua tu mama, manake mimi hapa mimi na wewe huwa moshi na macho. Sababu nakujua wewe huwa mpendeza sana Jamali, mimi wewe unipendi.
Fidhuli tu sana eh. Twende huko ndani ukanisaidie kumpikia wewe babako.
Nisiji kupika fanya chochote, wewe pika mwenyewe, mume wako mwenyewe haja kunitilia mimi pia mpike. Ah, mimi sipiki bana. Ah. Twazima mengine bwana shida kama nini. Mimi nitakula Facebook, Twitter, Instagram kote mimi nitakwenda nitakula.
Musione pesa mkiniletea nafanya upumbavu. Ndani ya makeup hivi na wapodoa. Maana naona labda siku hizi sikupodoi vizuri ndio maana leta mapeni kidogo. Hapa ndani ya nyumba stoki ni nkwisha, stoki yote imeisha. Kijitoke nichapiga kelele. Wageni wakinijia ni aibu. Wewe ukifika huko waje na 500. Sasa kazi gani huko kwenda kushinda?
Mwambie maanake huyo ndo siku hizi ankuwa hasikii, yani kashazama ndani ya mapenzi. Na ujue wewe mtu wa kudanga nje.
Lakini si mimi naleta pesa, mbona uko hivyo Mary?
Pesa gani unazoleta Sophie? Mimi nataka nifurahi mwanangu, nataka nifurahi. Sio kazi ya kudanga. Wewe nini unafuata mahaba kule? Hakuna cha mahaba. Wewe uko pale kwa ajili ya pesa. Ah, mwanangu, umependeza leo.
Kweli?
Ah, hebu simameni waone.
Nipe miwani yangu kwanza hapo
Ngoja simame mbele zangu, ninachoka nao maneno yenu.
Ah, mchoka nini? Hebu nipeni kidogo.
Danga ilo, danga ilo. Danga ilo,
Sasa ndio hivyo. Yaani unaenda kazini hivi.
Sasa meli ndio ishataka kutoa nanga hivi tena.
Na wewe hunione nilivyojipamba, nimejifukiza. Mume wangu.
Kweli mpendeza mke wangu, lakini sasa tutafanyaje?
Subaki na wewe.
Sisi tutafuta maisha.
Baki leo usende.
Wewe acha. Ni usiku mmoja tu, alfajiri mimi niko hapa na wewe.
Ah, sawa basi. Usisahau kuniletea keki.
Kana ni mtoto mdogo ataka keki.
Ah, ha, kwani paka mzee hanywi maziwa? Alafu si wajua mimi sukari yangu ya kushuka paka vitu vitamu vitamu.
Sawa. Lakini si mimi mwenyewe pa keki tosha.
Ah, ushasema naenda kazi. Ah, kazi njema.
Wallahi hapo kwako wewe mimi tena nani atanichukua bila wasiwasi.
Mshiba lakini. Haya sawa.
Hivyo unavyo hata sina la kusema.
Ah, nenda usije ukachelewa. Kwa hivyo asubuhi utakuwa hapa.
Sawa.
Usichelewe.
Ama wacha pia basi nisende.
Ah, nitaona raha turudi ndani. Eh?
Acha nende. Usiwe wasiwasi, tutakuwa pamoja nakwambia asubuhi, sawa?
Haya mpenzi.
Bye baby.
Bye, love you eh.
Love you too.
Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo.
Ukikutana nalo lipishe, litakuzingua. Ukikutana nalo lipishe, litakuchengua.
Hey, hello babe, niambie. Sijua leo. Sasa basi mimi nakusubiri hapa kwa ika bro. Okay, nakusubiri. Love you. Uchoki na mabusu. Ngoja nikupatie yenyewe, si ya simu. I love you babe.
Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo. Danga ilo, danga ilo.
Ukikutana nalo lipishe, litakuzingua. Ukikutana nalo lipishe, litakuchengua.
Danga ilo, danga ilo.
Ukikutana nalo lipishe, litakuzingua. Ukikutana nalo lipishe, litakuchengua.
Eyo danga.
Haya ndio mambo ambayo mimi sitaki. Huyo jamani hajaoa tayari apiga wanawake.
Sema shida lako.
Mwanangu kila kitu kindambo hapo hivi.
Madango ataniletea balaa.
Chunga sana na wewe.
Mama ushona Sharuhana Mombasa.
Lakini kichuna.
Ewe hapo kwenye uzuri sasa. Ndio usiseme.
Litakuchengua.
Eyo danga.